Mchungaji, kama nitakuwa nakosea utanirekebisha. Kuna neno linasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na kisha mengine hayo yote mtazidishiwa. Ndivyo. Kuna watu wamekuwa kitafsiri tofauti sana, wanadhani kwamba tu kumcha Mungu inatosha. Hawajishughulishi sana kwenye kutafuta, wakiamini kwamba wakimtafuta Mungu ama utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni inatosha sana, halafu fedha na vitu vingine vyote vitakuja. Unaweza kutufafanulia juu ya hili?
Hili liko kwenye Mathayo 7:7. Ndio kwenye mstari unaotoa mafafanuzi mazuri. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, jambo la kiroho. Tafuteni nanyi mtaona, jambo la kimwili. Kutafuta kabisa kimwili. Bisheni nanyi mtafunguliwa, jambo la imani. Kwamba hata kama wameandika hapa hakuna kazi, ukisikia moyoni unagonga unaomba kazi, wewe omba kwa imani. Kwa hiyo hapa ni mambo matatu. Tafuteni, ombeni nanyi mtapewa, jambo la kiroho. Ukimaliza kuomba fanya kazi. Ndio maana nilisema kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23, katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Ila usijitabishe kupata utajiri. Mithali sura ya 23 mstari wa 4. Lakini kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa 29 anasema hivi: afanyaye kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Amen. Kwenye Mithali sura ya 10 mstari wa 4 anasema mkono wenye juhudi utajirisha. Kwa hiyo Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Habariki kazi ya midomo yetu, kazi ya mikono. Na ndio maana alimwambia kina Petro, shusha nini? Wavu. Hakusema shusha mikono, una wavu? Mungu ajaze samaki. Hata wavu una, hata maiki una hapa. Unasema fungua kipindi, una wavu. Hapa si samaki hapa. Unapozungumza wavu upo, maiki ipo. Na sio kama maiki ya kuuzia viroboto, dawa ya mbu na mende. Maiki ukisema ha ha, una wavu, watu wanakuja. Viti vipo tayari, huo ndio wavu. Watu wanajaa hapa. YouTube ipo tayari, watu wanaangalia, una wavu. Uwe na wavu. Yesu asingemwambia Petro shusha mikono, angepata samaki wanne wa kutia mfukoni. Wala hata kwanza asingemwambia unao wavu, kijana uwe na wavu. Alafu na mche Mungu. Kumcha Mungu ni utajiri. Kwa hiyo tunasema mtafute Mungu kwanza. Bila ya Mungu fedha tupo shida. Haya mengine Mungu atakupa. Watu wanaomcha Mungu mambo yao mazuri. Watu wasiomcha Mungu wana mafedha na wanajinyonga. Unaona watu matajiri wamejinyonga. Fedha haiwasaidii. Fedha inakuwa kama Mungu kwao. Fedha inakuwa takataka mpaka Mungu kwanza. Tukiwa na Mungu, Mungu atatupa fahamu hata wa matumizi ya fedha yetu. Na fedha ile itakuwa baraka. Fedha ile itakuwa ustawi. Fedha italeta furaha. Mungu kwanza. Utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Ndio maana nilisema Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10 nilikwambia, walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana tukuja na kitu duniani hatuwezi kuruka na kitu. Nilisema katika Mithali sura ya 30 mstari wa 8 na wa 9 anazungumza vizuri Suleiman. Unipe chakula cha kutosha, usinipe utajiri nikakukana. Usinipe umaskini nikaomba au nikaiba. Amen. Mungu atupe cha kutosheleza, lakini Mungu kwanza. Fedha isitutoe kwenye mapenzi ya Mungu. Tumtafute Mungu kwanza. Na tukimtafuta, mimi nachimba dhahabu na vijana wengi wamefutika. Nimebaki mwenyewe, wengi wamekufa. Chunya, Saza Mine, Makongolosi, Matundas, tumesekeza dhahabu. Nimebadilisha kwacha kwa shilingi black market Tunduma. Akina Mulishani, Tulibuino, Sakuno Fest, Wawemba wale. Wenzangu wamefutika wote, Mungu hamna. Piga ulabu, mara huku mara wameendesha magari wamelewa, pata ajali wanakufa. Mimi nipo hapa mpaka 80 nafika. Na niko handsome babu, afi mtu hapa. Na Mungu nakufanya mapema. Magonjwa yatakuwa kama antena tu, lakini safari inaendelea. Amen. Na ninasahau magonjwa mengine. Ayubu sura ya 9 mstari wa 27. Nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Na kunjua uso, nasonga mbele. Magonjwa mengine napotezea, nasonga mbele. Nakula chakula yangu niende mbinguni siku moja. Lakini nipo hapa hapa, naendelea. Utaniona hivi hivi. Amen. Sasa hela ukiwa nazo bila Mungu unajichanganya. Wengine wamezeeka, sio kwamba wazee, wamejichanganya. Na kunywa gongo gongo, kunywa mpaka ukunje uso. Sasa chakula gani hicho kama uko mahabusu? Kwa hiyo maisha kwa nini usizeeke mapema? Kwa hiyo kwanza Mungu, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mungu yupo atawapa.